My people, breaking news. This is a great disappointment to Gen Zs wote wenye waliendanga JCM Church, Bishop Kiengei. Yani jamani, I can't believe that the commander in chief is now in your church as I am doing this video. This is the same church. Munakumbuka Kaluma Boy, watu wakienda kushiriki huko. Munakumbuka Boniface Mwangi, ule mwenye alishutiwa kwa street na wale makarau wawili. Munakumbuka vizuri sana. This is the same bishop who condemned this government and he's the same bishop who is dining with the same government. Na kuambia kanisa wako biashara. Sisi washirika ndio tunakipitia. And I'm here to tell you from today, if you can't bow down in your house and start praying for yourself, thinking that you can go to the church and be healed, my sister, my brother, you're a great fool. Makanisa iko biashara huku nje. Saizi I can imagine venye mfuko ilijaa ndio akakuwa accepted in that church. Na Gen Z, you are totally betrayed. And I will always tell you, Gen Z, we are always alone. Tafadhali, mtu asiwahi tudanganya. Aluta.
The same bishop that is hosting the murderer, the butcher man, is the same bishop alisimama kwa altar akasema he will never dine with the man who is a slaughter. Alisimama kwa altar akasema atasimama na sisi Gen Z. Alisimama kwa altar akasema ati haezi kaa na mtu mwenye angalii watoto, na sahii ni amemhost just because of 10 million. Like imagine 10 million. Pesa tu ndio imefanya utuuze sisi wote. Money. Mimi yes, nakuwa nikienda hiyo church and sijaiongea story anything about that church or hata nikiona anything ikitrend, I don't talk about it. But today, because of hosting Ruto, because of what he said, I wish hata angenyamaza tu kwa ile altar, anyamaze tu asiseme anything. But alisema na kapromise, bearing the pain tulikuwa nayo, ana promise and then anakosa kutimiza kenye alipromise just because of money. Like how selfish are people? How greedy is he? Because of money. Alikuja kapeana so many promises, sijui atajenga, sijui atafanya nini, ajerudi tena. Yeah.
Kabla ya Ijumaa utanitembelea, nitakuja nikuandikie check mzuri, utanitafutia account yako ya kanisa, alafu nitafanya ile kitu, si ndio?
Wadau, let's listen to this.
So Bishop, you will give me the account of the church.
Wadau, wadau. Unajua the thing that inaniamazigi is cause uwaga nakaa hivi na realize how easy it was wazungu wakati walikuja kutucolonize kuingiza Mwafrika box, kwa sababu it amazes me, wadau, how 60 something years plus in all the 54 countries of Africa. Let me just say the black African countries that 60 years plus after independence bado hadi saa hii tunaingiza kwa box na kitu kama dini. And I think because of that reason, that's why wazungu, even the story I was talking about ule Mwisraeli and how all these countries are coming to buy up land and all this nonsense of carbon emissions and yani hizo upuzi zote, it's cause hawa sasa wakikaa chini uwaga wana realize how easy it is to play with the mind of the African, how easy it is, kwa sababu I'm here and I'm wondering, wakati mimi nawaambia, mimi I don't go to church. Mimi in my household we don't read the Bible. The Bible, it will never and can never be read in my house. For what purpose? Mimi I've told you, nimewaambia hapa mara mingi, mimi watoi wangu nawaambianga point blank, hakuna mtu alikufa kwa msalaba juu yao. Hakuna mtu anakuja kuwasaidia. Hakuna mtu kwa hii dunia anakuja kuwasaidia. They have to get the solutions themselves. And it is sad manzee wadau kwangu wakati naona vitu kama hizi, kwa sababu naangalia na realize that ukisikia vile watu wana scream kwa hiyo church, ukisikia those screams and chants of vile watu wamefurahia, you're there left wondering, well, ni nini unafurahia exactly? Nini unafurahia exactly? Unajua people are talking about this guy, this bishop, this bishop of this church, this pastor.
And ile kitu yenye ni funny kwangu ni ati after all the things that zime happen kwa churches, all the dramas that zimekuwa zikihappen, Shakahola, mapasta kulala na watoto wadogo, mapasta kukua wamepatikana na different cases, ma cases different za vile mapasta wanatapeli watu, all the insane things that zimekuwa zikihappen about churches, ati hii ndio ile kitu yenye inawa surprise. Ati ile kitu inawa surprise ni ati huyu pastor, ati watu wanasema ati ame sell out, ati hiyo ni kitu imekuwa. All these churches are business entities, wadau. Mtu yoyote mwenye anakuambia ati unafaa kuteseka huku duniani, ati ustruggle, uteseke, ukuwe humble, uombe kila siku, unatoa sadaka, unatoa tithe, ati ndio ungoje ukufe uende ukapata utajiri, hiyo ni madness, wadau. Na mimi nimekuwa nikiwaambia hivyo. Once you start, niliwaambia mimi, by the way, I was raised in a Christian home. I was raised in a Christian home, very Christian home, by the way. The reason unasikia mimi nikikwambia, if you're still going to church right now, kama wewe ni Mwafrika bado unaendaga church every Sunday, ati unaenda unashika Biblia unasoma and you hope and pray that you're going to get a solutions to that. Pole kukuambia mdau, but uko na problem kwa kichwa. I'm sorry, but I have to tell you the truth. Uko na problem. And that is the reason 60 years plus after independence, nothing moves in any African country. Nothing. Angalia. Angalia any black African country out of the 54. No, even toka Africa. Even go to the Caribbeans. Go even to the Caribbean. Go to Haiti. Look at all those countries. None of them in a movie. And the major reason, or the major, major reason, inakuwa ni kwa sababu all the black people in the world tunakuwa tumeweka kanisa mbele, dini, instead of reasoning, tackling problems with reasoning, with real solutions, with real ingenuity, with real science. Okay? Tunahopigi, tunataka kupray na to fast na to hope magical solutions are going to come. It will never happen, wadau. It will never happen. So the only thing huyu pastor amerealize, acha niwaambie wadau, kama the picture that you people are not seeing, kenye huyu Pastor Ben amerealize ni ati nyinyi mafala na atawatumia kutajirika, of which kama ni mimi I will do the same thing. If it's mimi Wawesh, nitafanya the same thing. Kama nyinyi makondoo, mbona nisitajirike na watu kuwa kondoo? Why? Kama kwani wewe, nataka wewe mwenye unaniangalia hapa saa hii, wewe ukigundua watu ni mafala, ukigundua hizi ni kondoo, wouldn't you get 10, 20, 30 million out of using these kondoos? I'll do the same thing. Any person who has a brain would do the same thing. And that is what your pastors have been doing. Waligundua nyinyi mafala. Waligundua it is so easy for them to come and speak some nonsense to you, read some scriptures, cram the scriptures, come aongee upuzi mingi, and then mnamchangia pesa kila Sunday. Mnatoa tithe, mnatoa sijui mazao, sijui mavuno, sijui mnatoa 10%, sijui what percent. Alisha realize you people are willing to make these people buy choppers, live like kings under your money. Ebu imagine how beautiful a con is to own a church. Imagine how beautiful a con is to own a church. That the only job you need to do is take this book called the Bible, cram a few verses, be dramatic, be an actor about it, come to church, present the nonsense, okay? And after that, watu watakupatia 10%, watatoa sadaka, watakupatia gifts, watakupatia everything. Some of these churches, people give title deeds to pastors. Some of these churches, ama mapasta wanabaiwa magari, ama mapasta wanapatiwa checks ziko worth millions. These people do any sort of things to these pastors. Niliwaambia kuna church iko pale Roysambu inajiita, I'm forgetting the name of that church. Hiyo church in one Sunday, they call it Mavuno. They call it Mavuno something. In one Sunday that church collects 15 million. 15 million. 15 million. Mapasta wa hiyo church wanaingia na magari, my friend, unaweza ni ma CEO na mabilionea na mabusinessman wa makampuni wanaingia huko. Magari kubwa kubwa, ma V8 kubwa kubwa, ma Land Cruiser, ma Prado. Big machines, brother, ndo zinaingianga huko. Mimi nawaambia wadau, ile siku yenye utagundua mimi kitu najaribu kukwambia, nikwambie, if you're still going to church in 2026, my friend, manze, kesi yako haiwezi kuwa solved. You cannot be helped, hauwezi saidika. If it's 2026 and you still read the Bible in your family and hope and pray that miracles are going to open doors and are going to solve your problems, my friend, you have a long way to go. So wachani kublame pastor, wachani kublame pasi. Huu pasi ni comedian, ni actor. The reason huu msee by the way alikuja akakuwa pastor, huyu jamaa alianza kama comedian. What was Kiengei's background? Alikuwa comedian.
Watu wengi wakijua msee walimjua kama comedian. So the guy was an actor all along. The guy was an actor. Alikuwa comedian, mambo yake ilikuwa comedy. Alikuja akaingilia mambo ya church after alirealize kuona, this is a very nice con. And it is so easy that I can use my comedy, preach to these people using this book. Use this book as a comedy skit, and I can make millions easily. Because I just need to open up a church, create a following, and lie to these people every Sunday, and I'll get millions on top of millions. Now he's getting a check. Imagine mpaka anaambiwa live live na president, kuja nifanye ile kitu. Unadhani atapewa milioni ngapi? Kwa sababu hizo kondoo zote zinashangilia, kondoo zinaboeka huko. Wadau, we have a long way to go as a country. We have a long way to go as the black people of this world. Because until the first step is you realize that this thing you call Christianity, this book you read that is called the Bible, is a manual for mental slavery. The Bible is a manual ya kufanya brain yako isi reason. Bible iliundwa ya kufanya ukuwe fala, ukuwe your brain does not operate. Your brain shuts down. That's why if you question religion, if you question anything that does not make sense in the Bible, you are told, we unakosea Mungu, unaenda vibaya. You are going the wrong way. Mambo hii Biblia inasomagwa na roho, inasomagwa na ile macho ya ndani. Don't you ever ask yourself why a book that is written in English or Swahili, you're told that for you to understand it, you have to open your inner eyes, you have to have that spiritual eyes? Na nyinyi hamuonagi hapo kuna drama inaendelea? Wadau. Anyway, mimi niliwaambia kazi yangu ni kuwachanua, kuwapatia stress, na hoping that one or two persons can see the truth. But kama kawaida, endelea kuwa kondoo, endelea kutoa 10%, endelea kusoma Biblia, endelea kuhope and pray, endelea kufast, hoping that something is going to happen. But mimi nakwambia, the world is built by real solutions, real ideas, real ingenuity, real science and physics and biology. That is what builds the world, not fasting and praying. But kama kawaida, endelea kuwa kondoo. Peace out.
Hotter than the rest.